Bwana Yesu asifiwe. Ni siku njema Bwana ameifanya ili tupate kuwa hai tumsifu, maana kila mwenye pumzi yampasa kumsifu Mungu na kumtukuza. Na asubuhi ya leo na mchana huu na jioni hii na usiku huu, nilipenda sana kukukaribisha kesho katika ibada zetu pale Sirari, maeneo ya Mizani, kwa kanisa la Gospel Embassy Chapel. Kwa majina ninajulikana kama mchungaji ama mtume Festus Mwikwabe, upende uniite the border commandant. Na tuko pale Mizani karibu na tenki la maji, tuko karibu na tenki la maji ambalo linajengwa hapo, na tunashukuru Mungu ametupatia nafasi nzuri ya kumtukuza mahali hapo. Ukiwa maeneo yoyote yale ya kwenye mkoa wa Mara, wilaya ya Tarime, kata ya Sirari, tunakukaribisha sana. Kesho ni siku njema ambayo Bwana ameifanya. Lakini nina neno nataka nikuachie kabla sijakuacha, ya kwamba kile unachoendelea kukifanya, kifanya kwa bidii na kwa moyo mkuu, maana kuna kusudi la Mungu liko ndani ya hicho unachokifanya kama ni jema. Nasoma maandiko katika Nehemia 6 mstari wa pili. Nehemia 6 mstari wa pili, Biblia inasema, Sanbalati na Geshemu wakatuma wajumbe kwangu wakasema, njoo tukutane huko vijijini katika nchi tambarare ya Ono. Walakini wakakusudi kunifanyia mabaya. Mstari wa tatu nasema, na mimi nikatuma wajumbe kwao nikasema, hii ni kazi kubwa ninayoifanya mimi hata nisiweze kushuka. Mbona kazi ikome hapo ninapoiacha niwashukie? Kuna watu wanapenda sana kuacha unachokifanya ufanye wanachokifanya, na lengo lao kubwa ni kukufanyia ubaya na kukuchelewesha usiweze kufanikiwa kwa ile mipango ama lile kusudi jema ambalo umekuwa nalo. You have a dream, uko na maono, uko na ndoto, na unatakiwa kuishi original na ndoto yako vile iko original. Na ninapenda kukuambia kwamba sometimes katika maono yako, katika safari yako, katika kazi zako unazozifanya kimipango, labda unajenga nyumba, labda unapanga kununua gari, labda unapanga kujenga kanisa, labda unapanga kununua vyombo kwenye kanisa, labda unapanga kununua uwanja, kuna kitu unakifanya, labda kuna kampuni unafungua, labda kuna biashara umeanzisha tayari, lakini kuna watu hawapendi ufanye kile ambacho unakifanya ambacho ni cha faida kwako. Wanamwambia kwamba uje utufate kule vijijini katika nchi tambarare. I assume like Nehemiah alikuwa town, alikuwa mjini na anaendelea na shughuli zake, lakini wajamaa wanataka wamtoe mjini wampeleke vijijini. Kuna watu wanaipenda sana kukutoa kwenye level yenye uko na wakurudishe kwa level ambayo ni ya kwao. Ni mashauri yangu asubuhi ya leo na mchana wa leo na jioni ya leo, sijajua naangalia klipu hii masaa ya gani, lakini ni kwamba kile unachotakiwa kukifanya, concentrate kwa kile ambacho unakifanya, makinika zaidi kwa kile ambacho unakifanya. Kuna watu wangependa leo uache hiyo kazi ambayo unaifanya uende ukarudi vijijini ukafanya vitu vya kishenzi kule. Kuna watu wangependa leo uache hiyo shughuli unaifanya ya Mungu, huduma unaifanya ya Mungu, urudi ukavute bangi. Kuna watu wanapenda uache kile unachokifanya cha maana, uende mkajibizane na wao. Ninakuombea mchana wa leo ya kwamba Mungu kuna kitu amekiweka ndani yako, kuna malengo uko nayo, you have a target. Kuna target uko nayo kubwa ya kufanikisha kitu ambacho kinakusumbua kwenye moyo, dream yako. I want to advise you and I want to urge you ya kwamba you have to live. You have to live as per your vision. You have to live as per your dreams. I pray for you. Don't give them your ears. Don't lend them your ears. Be you, be original. And God and the Spirit of God and the power of God shall manifest in your life. I pray for you as you prepare tomorrow to be with us in the service. Mungu akubariki sana na Mungu akuinue sana wakati unajiandaa. Na hili somo nitakuwa nalifundisha kesho ya kwamba you be original. Usiwe photocopy wala usiwe nani. Uwe wewe kama wewe na vile Mungu amekuita ili kusudi lile ambalo Mungu ameliweka ndani yako likatimia. God bless you. Shalom.